Lango moja ni lango la mbinguni, kuna wote waingia, watapata nafasi. Na lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwa lango la lango ni Yesu Bwana, wote waingie kwa lango.
Sunday, as the God of the founders enable us, He has brought us
Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha, amekwisha kutuleta tayari atupatie neno lake.
already to give His word.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ni wewe na mimi tuweze kutulia, tutulie, maana neno laja litakalo kuokoa wewe.
Hallelujah. It's you and I to settle, because the word is coming that is going to save you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na shaka, usiwe hapa na ukawa kuna shaka.
Don't be in doubt. Don't be here in doubt.
Amen.
Amen.
Maana Mungu anakushughulikia.
Because God is going to sustain you.
Amen.
Amen.
Neno liko tayari, neno liko tayari, ni wewe utulie, upewe kusikia.
Because the word is ready. The word is ready. It's for you to settle, to be given to hear.
Amen.
Amen.
Maana imani huja kwa kusikia.
Because faith comes through hearing.
Sasa itategemea wasikia yako. Amen.
Amen.
Mhubiri ataenda kutufundisha saa hii.
The preacher is going to minister for us.
Amen.
Amen.
Sikiza haya, usiwe na maneno mengi, maana utaanguka.
Listen to this. Don't be a lot of words, because you're going to fall.
Amen.
Amen.
Ukiwa mtu wa maneno mengi
If you're a person of many words, you're going to fall.
utaanguka tu. Amen.
Amen.
Singependa kupoteza wakati, maana neno liko tayari.
Don't want to use much time, because the word is ready.
Ni wewe utulie, na waomba tuinamishe vichwa vyetu tuweze kuomba.
It's for you to settle. I ask you to bow down our heads so as to pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Samuel Bozumba Rimba. Tunasema ni asante kwa sababu ni alfajiri nyingine ambayo Mungu wa mwanzilishi umetupa. Ni wewe Bwana umetuajalia, ni wewe Bwana umetutia nguvu, umetutoa sehemu mbalimbali ukatuleta pamoja Bwana. Lengo na kusudi Bwana tukasikie neno lako. Wacha Mungu wa mwanzilishi ukatimize hilo neno lako Bwana. Tupe kusikia Bwana, fungua masikio yetu, fungua mioyo yetu Bwana, neno lijapo Bwana likapate makao, maana tayari umeliandaa, tayari umeliandaa, umekwisha kutushughulikia ili Bwana tukaweze kupokea, tukaweze kusikia, maana imani huja kukusikia, nawe ukasema bali kila sikilizaye atakaa salama. Tupe kusikia ili tukae salama. Masihi mwema na kushukuru kwa sababu naamini hata mnenaji wako Bwana, mhubiri wako tayari wewe umemwandaa, umemupa kunena, umemupa kunena kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu. Nenda ukatutie nguvu, nenda ukatuwezeshe kupokea, katuajalie kule kupokea, ili Bwana tukakae salama. Ibada hii naifungua mikononi mwako, nenda ukae pamoja nasi tutakapofika tamati. Sifa na utukufu tutakurudishia wewe, kwa sababu wastahili sifa na utukufu Bwana. Asante Bwana, nikiamini umesikia, umeenda kutuliza kila mmoja, umeenda kutuajalia kupokea sawa sawa na mapenzi yako, na ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuwe tayari, tuwe tayari, maana neno laja ni wewe utulie, upewe kusikia.
Let's be ready. Let's be ready, because the word is coming. It's for you to settle, to be given the hearing.
Amen.
Amen.
Mheshimiwa Pastor, pastor kusimama. Makofi, makofi, maana neno linakuja. Makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asifiwe sana Mwokozi. Wangapi wako tayari kuokoka katika asubuhi ya leo? Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Basi tuna kila sababu za kumshukuru Mungu wetu kwa ajili ametusaidia kuja katika mahali hapa ili tuweze kusikiza neno lake. Lakini pia Bwana ametuleta ili tukapate kumwabudu yeye katika siku ya leo maalum, siku ya ibada. Basi naomba moja kwa moja twende katika Biblia, katika kitabu cha Matendo, mlango ni ule wa 3, lakini pia kifungu ni cha 19.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Ni Mungu huyo anazungumza akisema, tubuni basi dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Dhihirisho ya kwamba Neno kutubu ni jambo ambalo ni muhimu sana katika ndani ya maisha ya Mkristo. Kutubu ni jambo muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu kutubu ndiko ambako kunafanya dhambi zako zinafutwa. Dhambi zako haziwezi kufutwa pasipo wewe kutubu. Kutubu ni kupiga magoti na kumwambia Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Ukisema hivyo, basi Yesu anafutilia mbali dhambi zako ambazo umezitenda jana, umezitenda leo, na hata kama umezitenda miaka mingapi, dhambi hizo zinafutwa katika jina la Bwana Yesu. Dhambi ndiyo chanzo cha matatizo ya mwanadamu. Matatizo yote ambayo tunayapata hapa chini ya jua sisi wanadamu, chanzo chake ni dhambi. Baada ya mwanadamu kumkosea Mungu, ndiyo chanzo cha matatizo ya magonjwa, ndiyo chanzo cha matatizo ya umasikini, ndiyo chanzo cha matatizo ya shida za kila aina, maajali na hata mwisho kufa. Kama mwanadamu hangefanya dhambi, kifo hakingekuwepo. Lakini kwa sababu mwanadamu ya kumwasi Mungu na kufanya yale ambayo Mungu alimwambia asiyafanye moja kwa moja, basi ndiyo sababu tunashikwa na magonjwa, tunapata shida, tunakuwa masikini. Mwingine ni tajiri, mwingine ni masikini, mwingine ana raha, mwingine hana raha. Yaani tunaishi maisha ambayo ni kama kana kwamba ni ya viraka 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 viraka. Mwingine anakula akishiba, mwingine pale analala njaa, mwingine ana magari mengi hata anabadilisha, mwingine hata baiskeli hana. Yaani kuna hali kila mmoja anatatizika. Mwingine anakuwa very bright, akifika shule anafanya vizuri, anafanya vizuri, anafanya vizuri, lakini mwingine anapambana, walimu ni wale wale, shule ni ile ile, vitabu ni vile vile, lakini mwisho wa siku mtu anaanguka mtihani. Si kwamba haendi shule, anaenda shule, anaenda shule, ana bidii, anarauka, lakini mwisho wa siku anajikuta anaanguka mtihani wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu amefanya dhambi. Dhambi ndiyo chanzo cha kwamba mnaenda shule na mnaanguka mitihani yenu, mnafundishwa na hamuelewi, na ukielewa kesho umesahau. Mwingine anakuwa mvivu mpaka mwisho anajihisi huko kwenda shule kuna maana gani, wacha niache shule. Haya yote hayasababishwi na kitu kingine, yanasababishwa na dhambi. Lakini ili dhambi yako ifutwe, ndio ufikie kiwango cha kuwa very bright, kufikia kiwango cha kwamba uwe na umakini mwingi, uwe ukifundishwa naelewa vizuri, lazima utubu dhambi yako. Maana ukisha kutubu dhambi yako, dhambi yako moja kwa moja inafutwa. Dhambi yako inafutwa, dhambi yako inafutwa. Ukitubu dhambi yako inafutwa, ukitubu dhambi yako inafutwa, ukitubu dhambi yako inafutwa, ukitubu dhambi yako inafutwa. Na ikisha kufutwa, basi kuna kuja nyakati, nyakati za wewe nao kupigiwa makofi, nyakati za wewe nawe upate 80%, 90%, hata 100% baada ya dhambi yako kufutwa. Lakini kwa nini dhambi zetu hazifutwi? Kwa sababu hazifutwi, maana sisi wenyewe tunaona hatuna dhambi. Tunaona sisi hatuna dhambi. Kwa nini? Kwa nini tunajiona kwamba sisi ni watakatifu? Haya, wacha tusome kitabu cha Methali. Nataka ujue kwa nini watu wanafanya makosa na bado wanaona hawana kosa. Kitabu cha Methali, Methali 14, 14 Mstari wa 12 panasemaje? Atusomee.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Haya, wacha nipeane mfano. Umetumwa na mama, nichukulie ile thermos, haya uioshe vizuri, alafu katika kuja uanguke ile thermos uivunje. Thermos imenunuliwa kwa 5,000. Imenunuliwa leo na kisha umeivunja. Kwa ajali, maana umekungua. Umekuja namna hii, kunateleza, ukateleza, ukakungua, ukateleza, ukaanguka, thermos ikavunjika. Ni kosa ama si kosa? Ni kosa ama si kosa? Wangapi wanasema ni kosa? Haya, mikono chini. Na wangapi wanasema si kosa? Bado ni kosa. Bado nini? Ni kosa. Usivunje thermos kwa sababu unasema ni bahati mbaya, alafu ukakosa kuomba msamaha, bado linakuwa ni kosa. Kwa sababu usione ya kwamba unafanya jambo machoni pako ikawa sawa, basi si sawa kwa kila mmoja, ni sawa kwako wewe kwa sababu ni ajali kwako wewe, lakini kwa mzazi ni kosa. Kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake inaweza ikamletea matatizo. Kwa sababu sasa wewe ukiwa hutaomba msamaha, utakuwa mtu wa kuvunja vitu vyako tu kila siku. Utakuwa mtu wa kuvunja vitu vyako. Ukishika hivi umevunja, ukishika hivi umevunja, ukishika hivi umevunja. Ni mtu wa kuvunja vunja tu, mtu wa kuvunja vunja. Ikiwa wewe unataka kesho usiwe mvunjaji wa vitu vyako vya thamani, kidogo hivi simu imeanguka umevunja, kidogo hivi umenunua laptop yako nzuri yenyewe, kidogo umeangusha umevunja. Utakuwa mtu wa kuvunja vunja. Hata hivi vitu hivi ukivishika hivi, ukishika wewe ambaye kila siku ni wa kuvunja thermos, kidogo umevunja vikombe. Ukishika hii kamera hii kidogo hivi unavunja tayari. Unakuwa mtu wa visirani visirani. Tafuta dhambi yako ifutwe. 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 Kwa sababu lile ni kosa, lakini machoni pako ni sawa. Haya, naomba niulize hivi. Hawa nadhani hawa ni mandugu. Hawa ni mandugu. Haya, njoni hapa. Njoni hapa. Hawa ni mandugu hawa. Lakini naamini huyu ndio mkubwa, huyu ni mdogo. Ni mandugu kweli? Hawa si mandugu? Yaani wanafanana kama mtu na mdogo wake. Si ni kweli? Wana resemble. Haya, lakini naamini hata kama ni makazi ni ndugu. Huyu ndio mkubwa, huyu ndio mdogo. Sasa kwa mfano wamewekwa pale nyumbani, alafu huyu yuko busy, amtume huyu. Amwambie nenda ukanisaidie, kanichukulie ile sabuni pale ndani uniletee, kwa sababu naosha vyombo. Huyu akatae, kwa sababu huyu si mama, huyu si mama. Huyu akatae aseme, kwani wewe huna miguu? Nenda. Wewe si mamangu. Nauliza, je, huyu amefanya sawa ama si sawa? Si mamake, si mamake huyu, ni ndugu yake, lakini ni mkubwa. Ametumwa huyu, amemtuma huyu, akatae. Je, amefanya sawa ama si sawa? Wewe ukitumwa na huyu kwa sababu huyu ni mkubwa, ukikataa, machoni kwako wewe ni sawa kwa sababu si mamako, lakini kwa huyu ni kosa. Kwa hivyo wakati wowote mkubwa wako akikutuma alafu wewe ukikataa, jua unafanya kosa. Wazungu wanasema chain of command. Inaitwa chain of command.
Yaani yule mdogo anaheshimu mkubwa, anaheshimu mkubwa, anaheshimu mkubwa mpaka mwisho. Ndio sababu kuna class monitor, alafu kuna prefect, alafu kuna president, and then kuna teacher, kuna class teacher, alafu kuna duty teacher, and then kuna deputy, alafu kuna senior teacher, alafu kuna head teacher. Sasa ukikosa kumheshimu huyu wa chini, umevunja chain of command yote. Kwa hivyo utapigwa. Sawa. Haya, kaeni. Mungu awabariki. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, wewe ukitumwa na huyu akikutuma ufanye. Ukikataa machoni pako ni sawa, lakini mbele za Mungu umefanya makosa. Kila lolote lile ambalo unalifanya ambalo halipendezi Mungu ni kosa. Haya. Naomba nije niulize maswali watu hapa. Wewe kama ni kosa utasema ni kosa, na kama si kosa utasema si kosa. Haya. Naomba nyi wawili mje. Nyi wawili. Nyi wawili njooni. Mimi nitasema makosa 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 makosa. Nikitaja ile kosa, kama si kosa utasema si kosa, na kama ni kosa sema kosa. Mimi kazi yangu nasema makosa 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 makosa. Kama ni kosa useme kosa, na kama si kosa usiseme si kosa. Haya, makosa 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 makosa, kuiba.
Kosa.
Makosa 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 makosa, kuzini.
Kosa.
Makosa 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 makosa, heshima.
Si kosa.
Makosa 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 makosa, kutuma na kwenda haraka.
Si kosa.
Makosa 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 makosa, kuvunja thermos ya baba.
Kosa.
Haya, nashukuru sana. Mungu awabariki. Umepata. Umepata. Tuwapigie makofi. Kwa hivyo wakati mwingine huwa tunakosa kutubu dhambi zetu, maana tunajiona hatuna makosa. Hebu tusomee tena kitabu cha Mithali. Tusomee tena, panasemaje? 14:12. Haya, tusomee. Panasemaje?
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya kujiletea matatizo. Ndio sababu unaona wengine wanaenda mpaka wanafika form 1, wanafika hata form 4, wengine wanafika mahali hata wameoa na bado wanafanya haja ndogo kitandani. Wameolewa na wanafanya haja ndogo kitandani. Hamjasikia? Haya jueni basi wapo. Ikiwa wewe hutaomba msamaha kwa sababu ya kufanya haja ndogo kitandani, utafanya haja ndogo mpaka ufunge. Unakojoa tu, unakojoa kitandani. Hata mwisho wake ni bibi harusi umefungwa. Eko kwa kuvumilia, eko kwa kuvumilia. Ukifika huko uenda fanya haja ndogo kitandani. Huyo shetani ashindwe katika. Huyo shetani ashindwe katika. Sababu ni kwamba wewe unafanya haja ndogo kitandani, unampa mzigo mkubwa sana mamako, unampa mzigo mkubwa sana babako. Kazi ni kununua mapampasi mara na unasema hati si kosa. Jigodoro umelijaza ngii mikojo. Ukiambiwa haya, chukua godoro lako liweke nje, unakasirika. Unakasirika kwa nini? Machoni pako si kosa, lakini hilo ni kosa.
Ni nini? Hilo ni nini? Hilo ni nini? Na kama unakosea, unastahili ufanyeje? Uombe msamaha. Ukiomba msamaha, inamaanisha kwamba unatubu, dhambi yako inafanyaje? Dhambi yako inafanyaje? Ukitubu dhambi yako inafanyaje? Ukitubu dhambi yako inafutwa. Lakini kuna watu ambao wamefanya mengi na wanaona hawajafanya kosa. Anatumwa anakataa, anaona hajafanya kosa. Anaenda anazini, anaona hajafanya kosa. Anaambiwa aje mapema, haji mapema, anaona hajafanya kosa. Ndio sababu nyinyi mnapata shida, lakini mnaona mnateseka tu, mnateseka. Mnaanguka mtihani, ukiulizwa kwani wewe huna dhambi yoyote? Anasema sina dhambi mimi. Huna dhambi wewe unagotwa kila siku huko nyumbani. Ikiwa unagotwa na mzazi wako, inamaanisha kwamba umelenga ama umekosea? Huwa umekosea. Baada ya kwamba mzazi wako amekugota ama amekuadhibu, unastahili ufanyeje bado? Unastahili ufanyeje? Baada ya mzazi kukuadhibu, unastahili ufanyeje?
Niombe msamaha.
Unaomba msamaha. Lakini usipoomba msamaha, dhambi yako haifutwi. Kule kukugota yule mzazi wako hakukufanyi wewe hiyo dhambi yako kufutwa. Dhambi yako inafutwaje? Dhambi yako inafutwaje? Inafutwa kwa njia ya kuomba msamaha. Ukiomba msamaha, dhambi yako inafanyaje? Inafutwa. Lakini watu wanaiba, ni waizi, wanaiba na wanaona machoni pao ni sawa. Ni sawa machoni kwako wewe ambaye unaiba, lakini ujue kwamba hilo ni kosa. Na ili kosa hili lifutwe, unastahili utubu. Kutubu ni kumwambia Bwana nisamehe, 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 Bwana nisamehe. Haya, naomba tusimame. Wangapi katika asubuhi ya leo wanataka dhambi zao zifutwe na Bwana Yesu? Wangapi wanataka dhambi zao zifutwe? Haya, mikono chini. Ili dhambi yako ifutwe, tumesema ni ufanyeje? Unaomba, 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 unaomba msamaha. Hivyo ina maana ya kwamba ukiomba msamaha basi moja kwa moja, ukiomba msamaha kwa Bwana Yesu moja kwa moja unakuwa unatubu, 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 unatubu. Kwa hivyo katika asubuhi ya leo, kama unataka dhambi yako ifutwe, basi moja kwa moja wewe utanisikiliza jinsi vile ambavyo nitakwambia. Wangapi wanataka dhambi zao zifutwe katika asubuhi ya leo? Nyosha mkono wako wa kulia kama unataka dhambi yako ifutwe. Haya, wacha mkono wako huko juu. Sharti la pili, funga macho. Ikiwa unataka dhambi yako ifutwe, nimesema sharti la kwanza, nyosha mkono wako wa kulia juu. Alafu la pili, funga macho, na la tatu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Ni wewe uliyejitoa muhanga pale msalabani, na ndio sababu nimenyosha mkono wangu wa kuume, ishara tosha ya kwamba nahitaji msamaha kutoka kwako. Basi kutoka siku ya leo nimekwisha kufahamu ya kwamba nimetenda makosa mengi mbele zako. Nimekosea wazazi wangu mara nyingi, lakini machoni pangu nilikuwa naona ni sawa Damu yako toka siku ya leo, uniumbie roho ya kutubu, uniumbie roho ya kutubu, roho ya toba iumbike ndani yangu. Asante mwana wa Mungu, maana naamini umenisamehe, lakini pia umeniumbia moyo wa toba. Nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Ewe Mungu wa mwanzilishi, ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu. Sote tuseme amen. Sote tuseme amen. Sote tuseme amen. Sote tuseme amen. Baba yetu uliye mbinguni, amen. Amen. Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Haya, Brother Samuel atufungie ibada kwa maombi.
Asante Mungu wa mwanzilishi uliye hai ndani ya mtumishi wako. Tunakushukuru ni kwa ajili ya Jumapili njema hii ya leo ambao Mungu wa mwanzilishi umetukusanya mbele za mhubiri wako, nawe Bwana ukamtumia vilivyo ni kwa ajili ya maisha yetu. Takatifu Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru maana hakika Bwana unatupenda. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, ndiposa Bwana kila Jumapili unatusimamishia mtu kumtia nguvu na kumpa uwezo wa kunena kwa ufasaha ni kwa ajili ya maisha yetu. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, tunakuomba Bwana ukazidi kuwajalia kuliko mdogo kuliko mkubwa. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, kule kuomba msamaha anapokuwa amekosea. Mtakatifu, ombea yule mdogo, ombea yule mkubwa, roho ya msamaha ndani yake. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, ili Bwana tukaweze kusamehewa tunapokosa. Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Mhubiri wako Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, usimwache, mtie nguvu. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, mzidishie Bwana uzima tele na afya tele, Mungu wa mwanzilishi, na ukampe haja ya moyo wake, ili wakati mwingine tena Bwana ukamtumie ni kwa ajili Bwana ya nafsi zetu, ni kwa ajili Bwana ya roho zetu. Takatifu Mungu wa mwanzilishi, tazama Bwana, ibada hii tumeianza mikononi mwako, na hata hivi sasa Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, tunairudisha tena mikononi mwako. Tunapofumkana tufumue kwa amani. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, wanaoelekea majumbani kawarudishe Bwana kwa amani, na hata wanaojiandaa kwa ajili ya ibada kuu wape tena njaa na kiu ya kumsikiliza mtumishi wako. Mtakatifu Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda, asante kutimiza, ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Bwana awabariki sana.